Yes, mambo vipi kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Nite Esco. Sasa baada ya kumsaka kwa muda mrefu, kumtafuta kwa muda yani kuanzia mwaka juzi, lakini leo hatimaye nimempata moja kati ya tuseme nyota kutokea kiwanda cha filamu Tanzania, na ni mchekeshaji miongoni mwa wachekeshaji ambao wanafanya vizuri tangu miaka ya zamani katika tasnia hii ya maigizo. Niko naye hapa Asha Boko, kuna mengi sana kuongea naye. Najua ni mara ya kwanza tunapiga naye story. Baki na sisi kuweza kusikiliza mengi hapa. Heshima yako kwanza.
Nawe pia.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi kwanza leo kukutana na wewe.
Sawa sana, mimi nashukuru.
Au sio? Kiukweli nimekutafuta kwa muda, yani ni kwa muda mrefu sana nimekutafuta, lakini naona leo Mungu amejalia tumekutana.
Kweli sio siri nimekusumbua kiukweli. Umenitafuta muda mrefu sana. Sema unajua ubize mambo mengi.
Na mwenyewe nakiri kwamba amenisumbua.
Nimekusumbua kwa sababu ukinipigia simu saa nyingine kwamba niko Zanzibar, niko wapi, niko wapi kwa sababu ya kutafuta riziki.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo umepata usumbufu mwanangu, lakini ndo kazi.
Kweli. Na unapokuwa unakwenda Zanzibar wapi, ni kazi za kisanaa au labda ni nje ya sanaa?
Kazi zangu za kisanaa.
Watu wanakupigia simu bwana, kuna kazi huku, unakuwa unaenda.
Ndo maana yake.
Nikupongeze kwa hilo kwa sababu unajua mpaka watu wanakuamini. Umeanza muda mrefu sanaa, ni miongoni mwa wasanii ambao mmeitoa sanaa ya filamu zamani sana. Mpaka leo watu wanakutafuta, wanataka kufanya nao kazi. Ni kweli kabisa bado uwezo wako unaashiria upo, bado unaishi.
Sawa sawa.
Kwako unaichukuliaje hii?
Yani mimi nafurahi sana kiukweli kwa sababu ukiwa mwaminifu, ukiwa mfanyakazi mzuri, watu wanakupenda.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwa uaminifu wangu. Na mimi kwa sababu natafuta riziki lazima niwe mwaminifu, na wakati mwingine unapigiwa simu Mwanza, unapigiwa simu wapi, mtu anakutumia hela, mtu mwingine anakuwa hakujui kabisa. Yaani anakujua tu kwamba huyu nani Asha Boko, lakini hakujui moyo wako ulivyo. Anakutumia hela, yuko mbali, anakutumia nauli, anakutumia advance yako, kwa hiyo unajitahidi unaenda. Unapoenda unapozidi kujenga uaminifu.
Kweli kabisa. Safi. Na wengi tunakufahamu kama Asha Boko, ndio jina ambalo la sanaa, hakuna ambaye hakujui. Na unakuta kuna wengine majina yao wanapewa kwa sababu tu labda walicheza filamu fulani mule wakaitwa Asha Boko, kwa hiyo ikapita ndio jina lake la kisanaa moja kwa moja. Kwako majina yako yale halisi kabisa unaitwa nani?
Yaani mimi jina langu halisi naitwa Tatu Msonga Mzuzuri. Jina langu la nani la Asha Boko, bibi yangu mzaa mama ambaye amenilea mimi ndo alikuwa anaitwa Asha. Na ndio maana nikatumia jina lake.
Kwenye sanaa.
Kwa sababu amefariki wale na muenzi bibi yangu.
Ile Boko imekujaje?
Ile Boko kiwewe tu, yani kwamba nimwambia bwana niite Asha, yeye kwa sababu mimi mnene akaamua kuongezea akaita Boko.
Na wakati anakupa hiyo Boko wewe kwako uliichukuliaje? Unajua unapopewa majina kuna wengine unakuta wanayakubali na kuna wengine unakuta wanakataa. Kwako ilikuwa vipi?
Kwangu yani kwa sababu sisi ndo nani tuko tuna act. Kwa hiyo kwa vile mara ya kwanza alivyokuwa ananiita nilikuwa najua Asha ni mimi, kwa sababu mimi nilikuwa ndani, yeye alikuwa nje. Ananiita Asha mimi au vipi? Mara ya kwanza sikutoka. Mara sasa wakapiga kati, mara pili akaambia wewe bwana Asha ni wewe. Nikasema sasa mimi nimejua ananiita jina la Asha, ili Boko sikuijua. Akaniambia hilo ndo yeye amekupachika, hilo ameongezea Boko. Kwa hiyo sasa kutoka pale ile jina lilivyoruka, basi kila mtu Asha Boko Asha Boko, kwa sababu unajua mara ya kwanza kabisa nilipokuwa na shoot mara ya kwanza nilikuwa naitwa Miss Taswira kijijini kama unakumbuka. Ainipa mogo mchungu wewe. Sasa baada ya yeye tena kuniita haki wewe kuniita Boko, kwa hiyo likaendelea Boko lile Miss Taswira likafa.
Kwa hiyo likapita kabisa Asha Boko. Umezungumzia issue ya Miss Taswira. Nimesema ni miongoni mwa wasanii ambao mmeanza sanaa kitambo. Mimi kwa mara ya kwanza mimi binafsi nilikujua kupitia tamthilia ya Taswira Kaole, kipindi hicho ndio nilikujua hapo, na wengi pia sijui, lakini kwa upande wangu mimi nilikujua hapo. Nafasi ya kujiunga kwenye Kaole kwa upande wako ilikujaje?
Nafasi ya kujiunga Kaole kwa upande wangu mimi nilikuwa napenda nilikuwa naangalia kina Bi Mwenda, yani sana sana alikuwa ananivutia sana Bi Mwenda alivyokuwa anacheza. Nikanajiuliza ile jambo linafanyika ni la kweli, yani mambo ya uchawi uchawi nini, nikanajiuliza ubibi mchawi kweli au vipi? Alafu mimi sasa nikawa napenda sanaa. Alafu hivi nikikaa nyumbani nikipiga story na wenzangu, yani saa nyingine story ya kawaida tu, unashangaa watu wanacheka kwe kwe kwe. Na mimi nacheka nini, naambia kwani wewe uone unavyotuchekesha? Basi kuna ndugu zangu wakawa wananishawishi kwa nini usiende kujiunga kwenye makundi ya sanaa na wewe unaonekana una kipaji. Kwa hiyo na mimi nilivyoambiwa hivyo na mimi nikalifanyia kazi. Nikasema na mimi niwatafute watu wa Kaole wako wapi na mimi nikafanye kazi. Kwa bahati nzuri siku hiyo nilikuwa nimeenda zangu Magomeni. Kulikuwa kuna shughuli, kuna Magomeni nikakutana na mama mmoja anaitwa Bi Hadija, alikuwa Kaole. Unajua msanii ukimwona hivi hivi unaogopa kumfuata eh? Unahisi kama atakushushua. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na nia, Nikasema mimi leo lazima nipambane. Akinishushua akanifanyaje, kwa sababu tutakuwa tuko wawili tu. Mwacha nishushue, mimi nitaachana naye, lakini safari yangu haitoishia kwake. Nitaendelea, nitajua jinsi ya kufika Kaole. Lakini namshukuru Mungu amenipokea vizuri, amenielewesha nani Kaole iko wapi, na akaniambia ukifika pale onana na mzee Pwagu almarehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nikaonana kwa na mzee Pwagu na kina mzee Kipala kipindi kile, nikafika akaniandikisha. Kipindi kile ilikuwa kuingia kwa shilingi 40,000. Kwa nikafanya mazoezi, nikamwambia kuna mazoezi ya miezi mitatu. Nitafanya mazoezi, mtafanya interview, ukipita unaendelea na Kaole, ukifeli unaachana na Kaole. Basi mimi nikafanya mazoezi pale. Nimeweza kufanya mazoezi miezi mitatu yetu ilipofika, tukaingia kwenye interview na mimi ni mmoja wapo ambaye nilopita. Lakini kuna baadhi ya wenzetu walitolewa.
Okay. Kwa hiyo ikawa ndio mwanzo wako sasa wa kuwa Kaole.
Mwanzo safari yangu ya Kaole.
Na kazi yako ya kwanza ya sanaa ni ipi?
Miss Taswira.
Ah. Sawa. Sasa katika hiyo taswira hiyo, moja kati ya sini ambayo mlicheza ni ile pale kijijini, kulikuwa kuna mashindano ya umisi ambao ulikuwa unaitwa Miss Taswira. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashiriki umisi ni wewe. Ni sini ambayo kiukweli ilivutia watu wengi sana, jinsi ambavyo ulikuwa mnacheza pale na vitu kama hivyo. Kwako kucheza nafasi ya umisi ilikuwa na ugumu kiasi gani?
Yaani ilikuwa na ugumu kwa sababu kwanza kushika script ilikuwa shida. Kwa sababu sijazoea, naona yani nimepewa makorokoro mengi ya kusoma, afu sasa nimeshaweka kichwani, lakini sasa yote nasema yote nitaweza kuyaongea kweli? Kwa hiyo nilikuwa na uoga. Sasa nilikuwa na mwenzangu ambaye mwanamke mwenzangu alikuwa kidogo, yeye alikuwa ana ugumu kwa sababu ile nafasi alikuwa anataka yeye. Kwa hiyo kwa ile nafasi akawa ameikosa, akawa ananunia sasa na mimi kama bifu. Afu mimi unajua mgeni kule kijijini ndo yani Mwogo Mchungu ndo alikuwa na story ya kijijini, yeye ndo kanipanga kule. Afu yeye alikuwa anataka ile nafasi. Afu ile nafasi Mwogo Mchungu akawataka kumweka yeye, anasema huyu ndo anafaa kwa sababu huyu ni mnene kushinda wewe. Mimi sisi ndo akatuchekeshe watu kwa kwamba huyu mimi ni mnene lakini yeye ndo amepita, afu nyewe mbamba mmebaki. Sasa tukikuweka wewe itakuwa ileti maana. Umeona? Kwa sasa mimi nikawa nikikosea, tukisoma script kwa sababu tunakuwa kwa pamoja, msema fanyeni mazoezi kabla ya kushuti. Kwenye mazoezi sasa mimi nishashika tayari. Kwa hiyo sasa inakuwa mimi sasa nilikuwa sijashika. Inakuwa kazi sasa. Kwa hiyo kina Pembe na Senga akasema hivi, sikiza tukwambie nini script hizo sio kama msaafu. Useme kwamba ushike vitu vyote kichwani nani. Script kushika unashika ni kwamba mwelekeo, yani kwamba wewe mama anajua kazi zake za nyumbani ni zipi, utafanya vipi. Yani usishike maneno yote kwamba utaongea maneno yote, mengine wewe changanya tu, yani kinachotakiwa ni sababu ya lile jambo. Kwa hiyo ndo nikaanza kushika kwa staili hiyo. Kwa kusema kweli Pembe na Senga ndo walinipa moyo mimi wa kuendelea kufanya sanaa.
Na kiukweli ulifanya vizuri sana na kazi ilipendeza sana. Baada ya kucheza hiyo sini ya kama umisi fulani hivi, mambo ya urembo kipindi kile, ushakutamani kujitia katika urembo? Yaani kujiingiza katika sanaa ya mitindo zamani hiyo?
Hapana, sijawahi kufikiria hicho.
Sawa. Na baada ya hapo tunaona kazi zikaendelea na mpaka leo hii watu wanapenda kuona unawachekesha sana yani, umeona? Mara nyingi unacheza kama mbabe, umeona, unamzingua sana Senga, tunaona kipindi kile nini. Maisha yako ya halisi yakoje? Maana sometimes katika filamu unakuwa mbabe sana, ikoje hii?
Yani mimi mtu mstaarabu sana. Mimi mstaarabu, naishi nyumbani na watu vizuri, wanacheka, wanafurahi. Yaani nikisafiri, yani pengo inaonekana kama mtu fulani kaondoka. Sio mkali.
Okay. Na unafikiri kwa nini mpaka leo watu wanapenda kuona unafanya maigizo, watu hawakuchoki? Nini siri? Maana unaona kuna wengine wameanza sanaa sasa hivi hawapo, watu wamewachoka, lakini wewe bado upo na watu wanapenda kukutazama. Unafikiri nini siri ambayo ipo ndani yako?
Yaani siri ambayo ipo ndani yangu, mimi MTAMU, sio MTAMU kwa kunila. Yani MTAMU kwa kazi. Yani unaponipa kazi yako, yani sifanye uzembe kwa sababu kwamba huyu kashanipa kazi yake, ameshanipa hela yake, yani kwamba mimi sasa nijiachie, yani kwamba nifanye kazi kwa kumkomesha yeye. Mimi nafanya kazi yani kwa mradi utakaponiona kwenye movie ile, uniite kwenye movie nyingine.
Okay. Anasema yeye ni MTAMU, sio kwa kumla. Yaani katika kazi, ukimpa kazi anafanya kazi vizuri kabisa. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika uchekeshaji ni marehemu Majuto. Wanasema ukiwa naye katika au location, kuna wasanii wanashindwa kabisa kufanya maigizo, anawachekesha. Mnapewa scene labda ya kuigiza, wakimwangalia tu usoni mtu unakuta baada ya kuigiza anaanza kucheka. Yaani unakuta wasanii wenyewe pia inawawia vigumu kuendelea na kufanya kazi, mwisho wa siku wanabaki tu kucheka. Kwa upande wako wewe na unapokuwa location na wasanii wenzako, hali ikoje? Ni kama vile kwa marehemu Majuto alivyokuwa anafanya watu wanacheka muda mrefu na inachukua muda hata masaa mawili kucheza sini moja tu kwa sababu tu ya kuchekeshana. Kwako ikoje?
Kucheka wanacheka, lakini sasa Kuna kipindi wanacheka, tunapiga kati, wanaambiwa jamani msicheke, muda huu umeenda, tufanye kazi. Asha nyie mkiona anawachekesha msimwangalie usoni. Nyinyi jifanyeni kama unamwangalia, jifanyeni kama unamwangalia, lakini mpotezee anachokifanya yeye. Kwa sababu mimi kwa kweli unaweza ukaniangalia mimi nikasema huyu ngoja nimchekeshe imradi tu nani acheke hapa, kule wapige kati kwa makusudi. Nitakuchekesha na kweli utacheka. Lakini baadaye tunaambia bwana wewe nione mimi kama kawaida tu, yani kama unaona kama unafanya kazi ya kawaida kama mtu wa kawaida usicheke. Anacheza vizuri mpaka tunamaliza kazi.
Okay. Unakumbuka labda ni sini gani ambayo watu walicheka sana, yani kazi ilikuwa ni ngumu, yani ambayo wewe ulikuwa kama vile ni ukiwachekesha wasanii wenzako kiasi cha kwamba mpaka kazi ikachukua muda kumalizika? Unakumbuka ni sini ipi?
Da, yani mimi sini nyingi nilizocheza watu wanacheka, lakini yani kuna sini ambayo naikumbuka, Kobe la Mchana. Kobe la Mchana yani watu wote walicheka kusema kweli, kwa sababu mimi nimesha wale nani watu wa nani wa Kiislamu washakuja pale, tunasoma mambo, watu wanasoma soma mambo ya dini nini. Sasa mimi nikasikia njaa sasa mwezi wa Ramadhani. Nikasikia njaa na niuma, na sisi tushazoea, mimi na ndugu yangu tushazoea mambo ya kula kula. Hatufungi, tunaogopa tunafunga Kenya hatufungi. Sasa nilichofanya kwenye nani kwenye maziwa yangu nilikuwa nimeka kwenye matiti, samani. Nilikuwa nimeka nimeficha nani vitumbua. Nikaona da, hawa mbona wananichelewesha hawa? Muda unazidi kwenda, mimi njaa inazidi kuniuma. Kwa hiyo nikasema naenda zangu chooni jamani, nikatoka nikazunguka nyuma, nikachukua mandazi yangu, vitumbua vangu nikala. Sasa unajua mafuta mafuta yamebaki na kitumbua, unajua vimchele mchele vile vijasagika vizuri vikawa vimebaki hapa. Sasa nafika pale nakuta ndoa wako mwishoni mwishoni, nani yani hata sijui walikuwa wanasoma kitu gani. Mimi nilipofika pale mwishoni nikaitikia dua tu. Yaani nimeitikia dua, hata sijui dua gani nimeitikia. Watu kuniona humu na mafuta, nakwambia nimejaa mafuta mwezi wa Ramadhani na vitumbua vimebaki humu. Watu alhamdulillah jamani. Asha ndugu yangu ananibonyeza, ndugu yangu ambaye naye anapenda kula, ananiambia Asha umenitia aibu, wale tena wamenyanyuka tena wamekasirika wanaondoka. Mimi yani mimi mwenyewe kwa nilishindwa kuvumilia, wala nilicheka. Yaani wale watu walivyokuwa wananyanyuka wanaondoka. Kiukweli mimi mwenyewe nilicheka.
Okay,
Nikasema nimefanya upuuzi ambao yani mtu hawezi kukusamehe kabisa yani.
sawa. Ni kazi ya sanaa na kikweli watu wanapenda. Kuna movie ulicheza zamani, nimesahau jina lake, lakini ndani kulikuwa kuna Lulu, lakini kulikuwa kuna Mzee Senga, na hiyo ni kwamba wewe ulimpiga Lulu, Lulu akaenda kusema kwa Senga ambaye ni baba yake. Senga akabidi amchukue Lulu kukufuata wewe kuja kukushughulikia. Anafika pale anakuta unafanya mazoezi, unanyanyua chuma nini. Baadaye Senga baada ya kukuona akaanza kuogopa kwamba huyu nitamuweza kweli huyu. Mwisho wa siku baada ya kumsaidia mtoto wake anaweza kumwambia mwanae kwamba wewe ndio mkorofi. Umeona? Unaikumbuka hiyo filamu?
Ile filamu nimesahau jina lake, lakini nilicheza mimi Lulu Senga na mwanae mzazi Senga ndo ambaye alikuwa mdogo karibu mgongoni.
Okay. Nini hasa unaweza kukumbuka ambacho kilikuwa kinakuvutia kwa Lulu kwa kipindi kile?
Kipindi kile Lulu alikuwa mkali. Unajua alikuwa ni mtoto mdogo sana lakini kwenye sanaa alikuwa mzuri. Alikuwa yani anajitahidi mpaka sasa hivi anajitahidi. Yani yuko vizuri.
Nini ambacho watu hawajui kuhusu wewe? Unafikiri nini ambacho watu wanakifikiria kuhusu wewe lakini hakipo? Unaelewa?
Sidhani mimi kama watu kuna kitu wanakifikiria ambacho kwangu kipo au hakipo, sidhani. Kwa sababu nipo kawaida. Mstaarabu. Sijawahi kugombana na mtu. Sina mambo ya sijui nani, sina mambo ya kijinga kijinga kama ya wenzetu watu wa nani. Sina mimi. Niko kawaida tu. Kuna watu yani wana mambo ya kijinga jinga, yani huyu mara mtu mzima si umefumaniwa, mara si mtu mzima si umetembea na watoto, mara si mfanyaje sijui, yani ujinga jinga, mara si kakutwa klabu kavaa nguo za fupi si kafanyaje, yani mimi hizo sina hizo. Kwa hiyo nahisi yani mimi wapenzi wangu nawafurahisha, najiona niko sawa. Yani kama ni makosa labda inawezekana ni madogo madogo sana.
Okay. Na unaishi Dar au Bagamoyo?
Yani mimi da nilikuwa nakaa Kimara, nilikuwa naishi Kimara na mume wangu, tumejenga Kimara Korogwe. Sasa bahati mbaya tukaingilia majambazi kule, mume wangu alifariki. Kwa sasa na watoto walikuwa ambao aliwaacha mume wangu wanasoma. Kwa hiyo Kimara kule tukapangisha nyumba, watoto wangu wasome. Nikakaa Tabata, nikapanga Tabata, nikaona maisha ya kupanga na mimi na mambo mengi baadaye itakuwa so fresh. Nikaona bora Bagamoyo kule kwa na kiwanja. Kwa hiyo nikaja ni Bagamoyo, nimejenga Bagamoyo. Kwa sasa hivi maisha yangu yako Bagamoyo. Lakini da nipo nazurura Bagamoyo, wapi wapi, lakini sasa hivi maisha yangu mengi niko Bagamoyo.
Okay.
Lakini ukija ufanye kunitafuta, so uje tu ili mradi umekuja, kwa sababu mimi nasafiri muda wote niko kwenye basi.
Okay. Na kukaa Bagamoyo labda haikupi shida pengine labda katika kazi zako, labda watu wanakuhitaji kuja kuigiza labda nini, haikupi shida sana?
Hainipi tabu kwa sababu kama utanipigia simu usiku utanipanga. Mimi kesho yake asubuhi kama sio mbali nakuja. Kama ni mbali lazima unipange mapema sababu hata kama ningekuwa Dar es Salaam ukinipigia simu kwamba unataka nije kufanya kazi Mwanza, si lazima unipange. Unipange tuelewane, nimelizika na bei, unanipa nauli ndo nakuja. Kama nikiamua kushuti Dar es Salaam, Dar es Salaam na hapa sio mbali. Yaani mimi saa 1 asubuhi nishafika Dar es Salaam. Yaani kabla hata master wa bongo hawajaamka mimi nishafika.
Mastaa wenzako.
Mimi underground.
Maana wewe star kitambo, wewe star pia.
Kabla hawajaamka mimi nishafika zamani. Afu hamna mimi kitu ambacho napenda kama kuto kumsumbua mtu ambaye naenda kumfanyia kazi. Mimi akiniambia saa 2 kamili wewe ushafika sehemu fulani. Nimechelewesha, yani nimechelewa labda dakika 10 au 15. Napenda sana nani muda.
Okay. Safi. Na nini ambacho pengine kinakufanya mpaka leo unajua unaitwa katika tamthilia mbalimbali, Kapun, ndio kwenda kwenye Kapun umecheza mule, lakini pia unaona kuna wasanii wengine wanakutafuta, mnafanya nao kazi. Unafikiri nini kinawafanya watu hao wakutafuta? Kwa mfano hata Lamata aliamua kukuita katika Kapuni, siri ni nini?
Yaani stili ni heshima, kumheshimu, yani kumheshimu mkubwa na mdogo. Unajua Lamata yeye ni mdogo lakini mimi nikikaa naye namheshimu kama bosi wangu. Kwa sababu yeye ndo kazi ya kampuni yeye ndo amenipa. Kwa hiyo lazima nimheshimu. Kwenye heshima tunatakiwa tuheshimiane kwenye kazi, mama fanya kazi nafanya kazi. Sio kwa sababu yeye ni mdogo ni mdharau. Yeye ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Kwa hiyo mimi sehemu yote ninapokwenda kufanya kazi na mheshimu yule ambaye mtu alioniita kuja kufanya kazi. Na ndio maana mpaka leo nadumu, na ndio maana mpaka leo naitwa kwenye kazi za watu tofauti tofauti kwa sababu nina heshima na kazi ya mtu, sitaki kumdharau mtu.
Kabisa, heshima ndo kila kitu katika kazi.
Na huyu yani ulomtaja mimi namheshimu kupita kiasi kwa sababu yeye Lamata mimi nilikuwa sana nimeloea sana kwenye comedy. Kwa hiyo hata watu wa movie walikuwa hawaniiti.
Wanakuchukulia poa.
Walikuwa wananichukulia tu mimi ni mtu ambaye mchekeshaji ambaye kwenye comedy haina haja kuwa kwenye filamu za nani za serious. Lakini huwezi kuamini wakati nafanya kazi ya Liliami, Lamata alinitoa Tanga akasema mama nina sini zangu mbili, naomba uje kufanya kazi. Sasa huwezi kuamini na mimi nilikuwa nina kiu ya kuingia kule kwa kipindi hicho kina Kanumba bado wakuwai. Ya kuingia kufanya kazi na kina Kanumba, kina Jackie Opa, sina nani. Nilikuwa na hamu niingie kule na mimi nikafanya vitu vyangu wanione na mimi kitu gani nafanya. Basi namshukuru Mungu, mtunzi nani Lamata huyo. Siku hiyo mimi niko Tanga ananipiga simu, mama mbona mimi nina sini zangu mbili. Nani kuna movie inachezwa Dar es Salaam na sini zangu mbili, nikamwambia mimi niko Tanga. Kama uko Tanga unaweza kuja Dar es Salaam? Nikamwambia naweza nikaja Dar es Salaam. Basi nakutumia nauli uje. Mwanangu sikulala usingizi mzito. Nikasema nikifika mimi Dar es Salaam, ile movie ya watu wa serious. Yaani nataka nikamue mle mimi mpaka yani wasije wakanisahau. Sio mtu ambaye anatafuta kazi, siku utakapata kazi yani unataka sifa ili mradi bosi akuone kwamba huyu kafanya kazi, siku nyingine hata akitengeneza kazi aseme mtu fulani hapa hawezi kukosa.
Yeah. Kabisa. Na ukafanya kweli.
Ai. Shangazi ni kwa shangazi haswa. Nilivyoingia ndani nilikuwa nimeanza visa humo. Oho, Jackie mwenyewe alisema humu ndani kaingia Mchina au nani? Maana ni balaa duniani. Oh.
Safi. Umeanza sanaa muda mrefu sana. Nini ambacho unafikiri katika industry ya sanaa hasa ya filamu hakipo sawa? Unafikiri kipi hakipo sawa?
Kitu ambacho hakiko sawa bwana, industry yetu imeyumba kidogo kifedha. Tunapata tu hela za kula, lakini hela za kusema zile kwamba ukikutana na nani ukikutana na wa raia kwenye mabasi wanaanza kukwambia msanii mzima uko kwenye basi unatubana sijui na nini. Yani bado wengine hatujafikia huko. Kwa sababu mtu unaona bora kwanza nijenge nyumba kuliko kununua gari, nitanue mtaani nionekane nina gari wakati pa kukaa sina. Yani bado sanaa bado hivyo hivyo mdogo mdogo tunaenda mdogo mdogo, ukipata shilingi 100 hichi hapa unaweka chakula, hichi hapa unanunua tofali unaweka hivyo. Yani bado hatujafikia malengo ambayo tunayataka. Tunataka sisi tuna uwezo na sisi tupishane na magari na wenzetu mababani, na sisi tujenge heshima. Yani sanaa yetu bado, yani serikali watusaidie, washike mkono kwenye sanaa. Hii mambo yetu yaende vizuri.
Okay.
Yani mambo kuiba mengi, yani mambo mengi, yani hela yenyewe hakuna kwenye sanaa sasa hivi, yani maisha yamekuwa magumu. Matokeo yake watu wanaambia wasanii maombaomba sio ombaomba. Mtu akiwa na shida asipoweza kuwa na stamina lazima ataomba.
Okay. Umegusia serikali, lakini vipi kuhusu wasanii wenyewe ndani? Unafikiri hakuna shida kwa wasanii wenyewe, msanii mmoja na mwingine?
Sijui. Sijui.
Kwa wasanii hakuna shida.
Mimi kama mimi binafsi sina shida na mtu. Mimi binafsi
Kuna labda makundi makundi hapo katika sanaa. Unajua umoja ndio unafanya pengine wasanii kusogea mbele. Labda hapana ile yale matabaka, labda kundi hili kuna kundi A, kundi B, kundi C. Hakuna makundi makundi katika filamu.
Bwana mimi kama mimi bwana mwenzako mimi sinaga makundi kwa sababu si sehemu zote mimi nazunguka na napiga. Mimi kuja sehemu yote naitwa mimi. Sasa mimi hata kuwawaza yale makundi siyawazi kwa sababu mimi kila sehemu nafanya kazi.
Okay.
Nishafanya kazi na Steve Nyerere. Nishafanya kazi na watu kibao, yani wasanii kibao nishafanya kazi nao. Wachache sana ambao sijafanya kazi nao ninavyokuambia.
Na juzi juzi hapo Steve Nyerere na JB walikuwa wakishambuliana mtandaoni. Uliona?
Hapana, sijaona.
Maana nikauliza kwamba vipi kuhusu wasanii hakuna matabaka, na maana nikasema kitu kama hicho.
Kiukweli katikati sijaona kwa sababu katikati nilikuwa sina simu kubwa. Nilikuwa nina kiswaswadu.
Ndio simu gani?
Viswaswadu si simu ndogo ndogo bwana wewe. Mbona unataka kutafuta balaa sasa hizi?
Hivi kutumia simu ya namna hiyo kwa upande wako waga inakuumiza kiasi gani? Unajua unakuwa unakosa hata mambo ya hayo ya kimtandao.
Simu ndogo. Simu ndogo mimi hainisumbui kwa sababu mawasiliano napata. Yaani cha zaidi labda mitandao tu ndo ndakuwa sioni. Lakini hela kula sikosi kwa sababu ile simu inaita. Halo, wewe nani? Mimi fulani. Vipi? Bwana mna mpango wa hela bwana nini nini. Kwa hiyo na ile vipi mimi naona ni simu.
Okay. Safi. Na ukipewa nafasi labda ya kuchagua msanii bora wako wa kike na msanii bora wako wa kiume, utampendekeza nani?
Msanii bora wangu wa kiume na kike. Sasa nachagua mmoja
Najua wako wengi wanajua, lakini upewe nafasi ya kuchagua mmoja wa kike na mmoja wa kiume, japo najua wapo wengi ambao nawakubali, lakini nafasi tu kwa mtu mmoja wa kike na wa kiume.
au wa wenza bwana. Msanii mmoja wa kike ambaye bora ni ASHA BOKO.
Au kujiacha wewe, yaani kwamba kwa wale ambao wapo wako wengi mastaa wa kike, kwamba huyu hata wewe mwenyewe pia unapenda kuona kazi yake. Yeah.
Mimi naona wote wa kike wote mimi wazuri, wako vizuri.
Kwa wa kiume.
Kwa kiume nao vivyo hivyo wako vizuri.
So ukipewa utoe tuzo, labda hebu tuzo hii moja mpelekee msanii mmoja wa kike na mmoja wa kiume, utafanyaje?
Nitalala usingizi asubuhi nikioteshwa na bibi yangu mpelekee mtu fulani ndo nabeba napeleka.
Mpaka ulale kwanza.
Asubuhi sasa nikishapata ndoto kutoka kwa bibi yangu nasema sasa safari kwa mtu fulani. Lakini kuna watu wanafanya kazi. Kuna Tausi Mdegela anafanya vizuri, kuna Mwene No Diski anafanya vizuri. Yaani kuna wasanii wengi, yani siwezi kuwataja kwa sababu wako wengi sana wanafanya kazi vizuri.
Okay.
Hasa wasanii wa comedy sisi tunakimbiza haswa. Yaani tuna njaa lakini ndio hivyo hela hakuna.
Kweli. Na kweli tunaona wasanii siku hizi, unajua zamani ilikuwa uchekeshaji hasa kwa wasanii wa kike ilikuwa ni wachache, ni wa kuhesabu sana, lakini sasa hivi kweli inatia moyo kuona mpo wengi yani, sanaa imekuwa kubwa, hata sisi pia tunafurahi kuona kweli sanaa yetu inazidi kusogea mbele. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana. Mimi ilikuwa kauli mbiu yangu hivyo, yani nikifanya interview nasema jamani, nani wasanii wa kike tu wa comedy tu wengi. Wasanii wa comedy unajua wa kike wapo, lakini wakati mwingine unajua kama sisi tunashoot comedy, unaweza ukapita babani ukakutana na mtu ukasikia yule mama anajichetua yule. Sasa naambia mimi sio kama najichetua, mimi niko kazini mradi watoto wangu wale, kwa sababu sijai kuja kuomba riziki kwako hata siku moja. Basi kama mimi najichetua na babako mzazi kama ni mwalimu anashika chaki, basi naye anajichetua vile vile. Kama ni nani basi naye anajichetua vile vile, kwa sababu ile ni kazi kama kazi ya mtu mwingine ofisini.
Yeah.
Mbali kwa sababu unaona kuchekesha, wakati mwingine unakuwa na stress zako, mume wako kishakupiga huko, umevimba, umenuna sebleni, mara mimi nimetokeza. Unacheka mwenyewe. Sasa hapo najichetua na kufurahisha. Kwa hiyo tuheshimiane kwenye kazi. So mtu anakuta babani tena kwamba nichekeshe. Na kuchekesha vipi sasa kwa mfano? Mimi nimenikuta sasa nyingine sina mudi, labda nimefiona naomba nikuchekeshe, na kuchekeshaje kwa mfano? Yaani sana mtu mkuta babani nani mtu wa Dawasco mwambie nipelekee maji pale nyumbani kwangu. Inawezekana kweli?
Kweli kazi ni kazi na upaswi kabisa kuidharau kazi ya mtu. Kuna video niliiona mwaka jana, kiukweli nilicheka sana na nikasema lazima nikikutana na wewe tuzungumze. Harmonize aliachia ngoma yake Uno. Baada ya kuachia ngoma yake Uno, ukapost video ukiwa unarudi unakata mauno hasa yani kweli kweli. Sasa nataka napitia maoni ya watu, watu wanashangaa huyu ni ASHA BOKO au nini? Yaani wengi walishangaa kuona pengine labda sio wewe. Lakini kuangalia kweli ni wewe. Watu kawa waamini. Pengine wengine wanasema kwamba hamna bwana, walihisi labda hauwezi kuyarudi nini. Hii imekaje?
Yaani wewe acha tu. Unajua siku hiyo nilipiga simu na Mata, mama njoo, waga tuna mambo yetu sasa nyingine akinimisi ananipiga simu, mama njoo bwana nyumbani kwangu. Nikaenda. Kwenda Ndio ngoma sasa ndio imeachiwa sasa siku hiyo. Sasa tumekaa, Lamata yuko chumbani anafanya mambo yake, mimi niko sebuleni pale naangalia TV, maana nasikia nyimbo ndio wanazungumzia kwenye redio nini, ndio wakaanza si mambo ya UNO nini, nikamwambia Lamata umesikia nyimbo hiyo? Nikaisikiliza nikasema, hii nyimbo mwana mbona kali kishenzi nzuri. Nikamwambia Lamata bwana, hii nyimbo bwana usinitanie bwana mimi. Mimi bwana nacheza bwana. Lamata mama nitakushuti. Ah, mimi nacheza bwana. Lamata ndio unajua tena utani. Akaanza akanishuti. Kunishuti akanionyesha mama hii vipi, nikamwambia iko poa. Nikamwambia irushe mambo yaende. So, watoto wetu wale tuna nani, tunawasupport.
Unaona huno afya.
Na mimi sijazeeka unajua tena, ng'ombe hazeeki maini.
Kweli tumeona huno lilikatwa kweli kweli humo ndani. Kuna wengine bwana walikuwa wanakuchukulia poa bwana. Hawaamini kwamba unaweza ukayarudi.
Kwa hiyo wakajua ni nani kompyuta ni zimefanya kazi. Yule mimi ASHA BOKO. Ndio nimefanya mambo yale.
Na si usikuchukulie poa mwisho wa siku.
Wasinichukue poa mwanangu.
Kabisa.
Mimi mtu hatari. Mimi ukinipeleka sehemu yoyote nafanya kazi vizuri. Yani usione kwamba huyu Asha yani sehemu hii hatoweza. Mazoezi hapa ya kutosha. Ukitaka UNO lipo, ukitaka yani so UNO nani za watoto tena jamani tena msinifikirie tena vibaya. Ukinipeleka yani kwenye mziki sasa, ukinipeleka ukiniambia bwana hapa leo kuna UNO, basi UNO litafanya kazi. Najiamini kwa kila kitu.
Na hivi nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani kwetu mimi nilipozaliwa kabisa ni Kibaha Miembe Saba. Ndio nilipozaliwa, ni kwa upande wa bibi yangu mzaa mama. Lakini babangu mimi ni mtu wa Kigoma. Lakini mimi Kigoma sijawahi kwenda, yani nilienda tu kuna kipindi fulani nilienda tu kwa ajili ya masuala yangu tu ya kawaida. Kwa sababu babangu alikuwa mtu wa kule, lakini alifanya kazi railway, kwa hiyo akawa amehamia Dar es Salaam na mimi nikazaliwa huku, kwa hiyo nikakulia huku na babangu akazikwa huku huku. Kwa hiyo kule mimi sija.
Okay. Sawa, ni star gani wa muziki unamkubali?
Wote.
Anafanya vizuri.
Wote wanafanya vizuri. Wajitahidi wa kazi buti tu. Imadi, yani wajitahidi ujuzi. Yani wajitahidi ujuzi. Ukiona safari umefanya hivi, umecheza hivi, safari hiyo inabadilika, unakuwa hivi, yani kubadilika badilika. Yani sitaki kumtaja mtu, lakini kuna watu wanabadilika, ndio maana wanasikia fulani kila siku fulani fulani, kwa sababu ana mabadiliko. Safari akafanya hivi, safari akafanya hivi, na ndio maana unaona hashuki, yupo kwenye kiki.
Okay.
Kama asivyoshuka ASHA BOKO, mimi sishuki, mimi niko pale pale, siko juu wala siko chini, niko katikati naelea.
Una maintain unasema yani haupo juu wala upo chini. Sema inabidi uende juu.
Ukaenda juu ukishuka huko ndugu yangu, ukidondoka huko chini ujue upandi tena.
Yeah, ni kweli kabisa.
Oh.
Nasema unakwenda juu alafu unashikilia huko huko yani. Inawezekana?
Kugumba baba, utashikilia mpaka miguu, utaona miguu sasa inatetemeka. Utasema nashuka, ukishuka mama, ukidondoka chini umekwisha.
Okay. Tumekuona kwenye kapuni, labda kwa mashabiki zako una nini cha kuambia? Nini kinafuata sasa?
Kapuni. Kapuni waendelee kutuangalia, bado tutaendelea kushuti hapo mbele, watu wanashuti, tutashuti, kuna vipindi vitaonyeshwa vizuri tu na watapenda. Na Kapuni kila mtu mle ndani, kila mtu kakaza, yani kila mtu kashika nafasi yake na kakaza. Na tunafanya kazi vizuri, basi watu waendelee kutuangalia wapenzi wetu wa sanaa. Panapo makosa watukosoe. Bwana hapa Asha, bwana hapa safari umepoa, hapa uko hivi. Vile wanapotugia maoni, yani hatutaki tukasirike. Wanatakiwa sasa ndo upambane kusema kwamba hapa bwana sehemu fulani bwana nimeambiwa kwa kipande fulani watu kimeshuka au kimefanya hivi. Nataka wapenzi wangu wanataka niende hivi. Kwa hiyo waendelee kuangalia sana kazi zetu za sanaa.
Labda kuna filamu yote ambayo inakuja upo?
Filamu yote ambayo inakuja nipo. Hapana, hatujashuti kwa kipindi hichi hapa katikati bado hatujashuti.
Okay. Sawa, I say leo nilikuwa na dada yangu ASHA BOKO, mchekeshaji ambaye kiukweli unaona kabisa ni mtu ambaye kwa muda mrefu yupo kwenye sanaa. Kaanza muda mrefu sana kitambo sanaa, tangu sisi ni wadogo mpaka leo, lakini unaona kabisa anakwambia yeye hajashuka wala hajapanda, yupo katikati yani anaogelea, Anaogopa kwenda juu kwamba akienda juu anaweza akashuka mazima yani, si ndio?
Ndio. Ndo maana yake.
Au sio? Sawa, labda cha mwisho kwa mashabiki zako right now kupitia SNS unawaambia nini?
Nawaambia washabiki zangu nawapendeni, na mimi endelee kunipenda, mnisapoti jamani, ili tuendelee kuishi. Bila nyinyi sisi tutalinga tu bure, bila kuangalia nyinyi kazi zetu, bila kununua nyinyi kazi zetu, kwa kweli mambo hayawezi kwenda.
Watusapoti kama nilivyosema kwenye makosa watukosoe ili tufanye vizuri. Tusiwe tuna promote nani za kazi za wenzetu huko wakati kazi zetu hapa zipo na wasanii wazuri wapo Tanzania na wanafanya vizuri. Kwa hiyo muendelee kutusapoti. Tunajua tuna makosa madogo madogo. Kwa hiyo kila tunavyoenda tunazidi kujirekebisha. Kila tunapopata maoni tunazidi kujirekebisha. Mambo yatabadilika, mambo yatakuwa mazuri. Sidhani kama utakumbuka tena filamu za wenzetu huko baadaye.
Labda kwa kumalizia, tukiacha labda kuigiza, una uwezo wa kufanya kitu gani chingine, kipaji chako chingine?
Mimi zamani nilikuwa na kipaji changu cha kutengeneza mabatiki. Lakini kwa kutokana kwamba kuna kipindi zilitoka kanga za mabatiki si nini si nini, mimi nikaja nikaacha. Lakini sasa mimi nafuka sasa na biashara zangu tu ndogo ndogo. Na watu wanalima nyanya nini na kwenye maeneo yangu naenda na nani na mambo ya safirisheni zinasafirishwa, maisha yaende.
Una mashamba yani?
Nimekodisha basi, sina mashamba makubwa.
Ndio hivyo kwamba unafanya kilimo.
Na kama heka moja tu ya kilimo, imradi na mimi nionekane mkulima kwa sababu niko Bagamoyo huku jamani, huku samaki wengi, tunakula hata samaki wa moto bado wapi kabisa natoka. Yani Bagamoyo matamu sana.
Unatoka wapi? Kwa hiyo
Yaani samaki akae kwenye friji, akitoka baharini moja kwa moja mimi namchemsha supu. Yaani unajua mimi zamani kwa nadharau samaki. Kwa sababu sasa supu ya samaki supu gani? Nikaenda bani kama supu ya samaki naambia mimi niteni nyama. Kumbe mwanangu supu ya samaki tamu. Hey. Hatari.
Bagamoyo ni kula samaki tu yani.
Yaani baba Bagamoyo bomba. Yaani nawakaribisha watu, viwanja bado vipo jamani, singanganie Dar es Salaam, wao kabana na banana huko nini. Bagamoyo nako kuna maisha vile vile.
Kweli. Itabidi tuje jamani, tuchukue maeneo tujenge tuishi.
Ndio maana yake.
Sawa. Aisee, nadhani nimefurahi sana kusikiliza japo machache kwa ASHA BOKO, lakini naamini pia umefurahia. Kikubwa ni kubaki na sisi hapa hapa kwa wakati mwingine. Niite Esco, lakini leo nyuma ya kamera niko naye Ramsey Omari, au sio? Ciao.